Tanya, kuna changamoto gani? Mbona unanikimbia kimbia? Unajua nimekuwa nikikuita tokea asubuhi, sioni ukinitilia maanani. Yaani ni kama mtu ambaye hataki kabisa kukutana na mimi. Nilishakwambia kabisa, iwapo kukitokea changamoto, hebu tukae tutatue hizo changamoto. Ukikimbia bado itakuwa hakuna solution yoyote ambayo itakuwa imefanyika. Ni nini changamoto? Tunaweza tukakaa tukaongea bwana, hakuna kitu kisichoongeleka. Sasa sielewi tatizo liko wapi.
Richard, tafadhali. Na kukimbia kwa sababu sitaki kuzungumza na wewe. Na unapoona kwamba mtu amekaa mbali na wewe, ni vyema ukakaa mbali naye, kwa sababu hahitaji kitu chochote kutoka kwako. Na kama ungejua nina umuhimu kwako, huko ulikoenda jana na kule ulikolala jana na yule uliyelala naye, ungeona umuhimu wa kuweza kuniambia. Lakini hukuniambia chochote. Nilibaki katika giza kama mpumbavu, si ndivyo?
Aha, sasa nimejua sira yako inatoka wapi. Nimejua sira yako. Jana mimi nilienda kwenye pombe, nilikuwa na Raki, unaweza ukamuuliza Raki, na sijui kitu chochote kilichotokea pale, kwa sababu nililewa chakari. Na kwa kweli ni kweli sikukuaga, nisamee kwa hilo. Huyo niliyelala naye ni nani? Mbona mimi nililala mwenyewe? Kiukweli mimi nilienda katika ile nyumba ambayo mama yangu alikuwa anakaa pindi akiwa na hasira na baba yangu, kwa sababu sikuweza kurudi nyumbani, ilikuwa ni usiku sana.
Yaani unanifanya mimi kama mtoto mjinga? Unanifanya kama mtu asiyekuwa na akili? Sikiliza nikwambie Richard, nilikwambia tokea mwanzoni kabisa kwamba mimi sipotezi muda. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufanya. Familia yangu inanitegemea. Ni maskini. Kaa mbali na mimi Richard. Hunifai hata dakika moja. Na nikwambie tu, utakaponiona nimekanyaga, tafadhali usikanyage. Lara ndo mtu pekee ambaye anayekupenda wewe na sio mimi Tanya.
Mbona sikuelewi? Ni nini ambacho kinakufanya mpaka ufanye hivyo? Sikuelewi kitu ambacho unachokizungumzia. Hebu weka wazi hicho kitu ambacho unataka kukisema bwana. Yaani Tanya, unasubutu kuondoka na kuniacha hapa? Umeamua kuondoka? Sawa, we nenda. Nenda. Si umeamua kuninyanyasa mimi? Nakubaliana na yote. Nenda. Na mimi nitafanya maamuzi na akili ya kichwa changu. Tutaamua nini katika mkutano wetu.
Na wewe mbona ukinywa pombe unakuwa hivyo? Yaani ulivyokuwa unamganda Raki ni nini? Yaani mpaka ulikuwa unatia aibu. Mlikuwa mnataka kufanya nini sasa pale ba? Kukurukakara. Nilijua kidogo basi pombe unaziweza, uweze kunifanyia msaada. Kumbe huo msaada nimeenda kuufanya mwenyewe. Sikiliza nikwambie, Maya, control pombe zako. Sio nzuri kwa mtoto wa kike bwana. Unakunywaje mipombe hivyo mpaka unataka kufanya vitu vya ajabu? Jizuie kwa wakati mwingine, ukiona zimekutosha acha.
Jamani, mbona sielewi nini kinachoendelea? Nilifanya nini tena jamani? Manake mimi ninavyojua ni kwamba mimi nilishangaa tu. Sijui nini kilitokea. Akili yote ilikuwa haipo. Kwani nilifanya miujiza gani hiyo ambayo mpaka imekukasirisha namna hiyo? Usiniambie kwamba nitaka nivue nguo. Hiyo itakuwa ni aibu ya mwaka. Jamani, tafadhali Lara, naomba unisamee. Nikisha kunywa pombe zikanizidi, huwa nachanganyikiwa. Unanijua tena mwenzako. Tafadhali nifichie siri hiyo.
Unajua ni watu wangapi walikuwepo pale? Unajua ni watu wangapi ambao walikuwa wanakutizama kwa vituko ulivyokuwa unafanya? Namna ulivyokuwa wewe na Raki kitu mlichokuwa mnakifanya. Mara mkumbatiane, mara mrukiane, mara mkaliane. Ni nini jamani? Mbona bugza sasa? Yaani mmenitia aibu kama kitu gani? Yaani watu wengi tu pale wameona. Na sijui usije ukakuta mambo yamesambaa ukaje ukasema ni mimi nimesambaza. No. Unanijua kabisa. Sisi hayo sio mambo yetu. Tafadhali
punguza sauti na wewe kidogo jamani, mpaka wanaopita nao wasikie. Lara, nimesha kuomba msamaha. Kama kuna chochote nilichokifanya nisamehe. Nitaenda kuongea na Raki, kwa sababu na yeye nilijua tu amenibeba beba kanipeleka kwake. Kumbe nilienda mwenyewe kwa miguu yangu. Kweli pombe sio chai. Nitapunguza rafiki yangu, lakini unajua ukishaanza ni ngumu sana kuweza kuacha. Yaani inasumbua kwa kweli, lakini tutajitahidi. Tutafanyaje sasa? Hatuna namna.
Nasikia huko jana kumechachamaa, watu wamekunywa mipombe na kwambia ovyo ovyo.
Ufuska tu. Nakwambia kile kikundi chao ni muda tu kukamatwa na polisi. Doli, watoto wadogo wana mambo makubwa, kutembea na vikongwe wapate pesa. Sisi watu ambao ni masikini hatuna chochote. Tumeketi hapa wanatuita masikini, lakini tuko decent. Na wao vitu wanavyovifanya wanafanya uchafu hata utamaniki.
Rafiki yangu, mbona umeongea kwa hasira hivyo mpaka umenitisha? Eh? Kama vile una ugomvi na hao watu. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Wawe wanatumia pesa zao, wawe wanatumia pesa za waume zao, wawe wanatumia pesa za vibabu vikongo visivyokuwa na meno, ili mradi vinapumua. Mimi sijali. Ili mradi tu wasije wakanigusa. Unajua mimi sipendi maneno. Na unajua mimi mtu akiwa nacho akitumia kwa furaha zake kwa sababu ni cha kwake. Ria, chuki yako inafika mbali. Achana nao, kwani ni lazima kuwafuatilia?
Mbona kama unataka kuomba urafiki wale washenzi, namna ambavyo wamezoea kutusema. Yaani mimi nilikuwa natamani kabisa, yaani hata wangefanyiwa kitu kibaya, kwa sababu wametuchosha hapa chuoni. Yaani wao ndo queen na kings, sisi wengine takataka maji. Yaani hakuna hata walimu wenyewe wanawatetemekea. Unajua kuna kitu, hakuna kitu nachukia kama hicho. Unajua, hebu muangalie mwalimu Frank anavyovuta pua zake ndani pindi anapoonana na kina Lara, na sisi anatukoromea. Stupid idiot.
Kiukweli hakuna mtu mimi naweza kuombana naye urafiki, na wala sitegemei katika hilo. Mimi ninachojua, nimekuja chuo kusoma. Kama unataka kuondoa umaskini, ni lazima ujitume kwa bidii, ujikaze katika masomo na ujitume katika kazi zako. Hawa watu wengine ni watapita tu, alafu ni wakati wa muda. Tukimaliza chuo tutaonana na nani? Eh? Ni sisi wenyewe kupambana na maisha. Sasa wewe Ria, endelea kuwafuatilia haya, usikaze katika masomo, uone kama hawa watakuja kukusaidia.
Mama, mbona sikuelewi? Umeniita kwa sauti sana. Kuna nini kilichotokea? Una changamoto gani? Kwani baba ukumkuta? Baba alikuwa ameketi hapo. Ameenda wapi? Eh? Wacha kuniuliza maswali kama mimi vile niko hapa kama wakili, sijui ni kitu gani ambacho unakiuliza maswali. Hebu kaniletee maji ya moto niweze kukanda mashavu yangu. Unajua huku mtaani kumejaa watoto ambao ni okota okota, wezi, vibaka vingi tu, kama utakavyokuja kuwa wewe, kwa sababu sijui utakuja kuwa ni mtu wa namna gani, mtu gani. Nashangaa sana. Yaani wewe utakuja kuwa ni msichana wa aina gani? Huna hata maisha ya mbele, huoni chochote zaidi ya upuuzi tu, unakaa na kushauriana na baba yako. Mama, unajua mimi sipendi kabisa hiyo tabia yako. Unajua sipendi kabisa namna unavyozungumza hivyo. Ni kama vile unamdharau baba. Alafu hakuna kitu kibaya kama hicho. Mama, nikuletee maji ya moto ya kufanya nini? Ya kukanda mashavu yamefanya nini? Unajua mamangu, sikiliza nikwambie. Utakuwa unanifanya mimi nikukosea adabu. Kwa sababu kila wakati unapokuja ni kupiga kelele tu. Hatuwezi kuongea mazungumzo vizuri kama mtu na binti yake. Kila wakati umejiweka mbali na mimi. Mimi kutoka katika mpango wako ni kwamba sitaki laana ambazo mko nazo ziweze kunifata. Mimi nina baba maskini. Sikujaliwa baba mwenye kila kitu. Labda nije nitafute mimi. Na bado umasikini utawaua kwa sababu umewafata mpaka kwenye ubongo. Hivi wewe Mishi, unategemea utafanya kitu gani? Ni wapi ambapo utakakofanya kitu kiweze kuonekana? Unajua, yani wakati mwingine unaongea kama vile mtu ambaye ni mtu mwenye akili timamu, kumbe ni mwenda wazimu tu kama walivyoenda wazimu wengine. Eti funga hilo bakuli lako wewe, unikosea adabu hapa nyumbani kwangu. Utaenda kutafuta mahali pa kukaa kama baba yako anakupa kiburi, sio hapa. Ni kweli mama, nadhani ni wakati umefika sasa wa mimi kuondoka hapa nyumbani, lakini nataka nipate uhakika kwamba baba yangu hatonyanyasika, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya baba yangu. Unajua mama, wakati wote nimekuwa nikikuvumilia, lakini sio sasa hivi. Utakapomkosea baba heshima, mimi na wewe hatutokaa vizuri. Huyu ni baba yangu, hata aweje, tumekubali kufa na umaskini. Haya, wewe ambaye unataka kufa kitajiri, ni vitu gani ambavyo umeshapata mpaka sasa hivi? Funga mdomo wako ng'ombe wewe, funga mdomo wako sasa hivi kabla sijakumaliza ng'ombe takataka mkubwa wewe. Peter, unajua mamako mdogo alivamiwa na kibaka huko.
Inabidi tuende kule kwa mamako mdogo tukamjulie hali. Sio vizuri kukaa hapa hatujui hata ameendeleaje. Amenipigia simu na akaniambia huyo kibaka amempiga makofi mengi sana. Sijui ni nini ambacho alikuwa anataka kumwibia. Unajua sasa hivi huku mtaani kumeogopesha. Yaani vitu vinavyotendeka ni vitu vya uovu. Watu hata hawaogopi. Unampigaje mama mtu mzima vibao namna hiyo? Angemuua, ni nini ambacho kingetokea?
Mama, na wewe unakosaga kazi za kufanya. Yule amepigwa na kibaka amefanya nini? Kwa ukorofi ule sengepigana na kibaka. Mama, sikiliza nikwambie. Siwezi kutoa miguu yangu na kwenda kwa mamake Mishi. Kwanza yule mamdogo ni mwenda wazimu. Anakufundisha vitu vya ujinga ujinga tu. Hiyo story kwanza mimi nimeisikia huko maskani. Yule mamdogo sio kwamba amepigwa na kibaka. Kamtukana kijana wa watu huko, kumbe kijana mwenyewe mvuta bangi. Kambrandua. Sasa unataka ni eti amepigwa na kibaka. Kuna kibaka hapo akumpiga? Alikuwa na kitu gani cha thamani ambacho amebeba?
He? Yaani Peter, kumbe unajua hii story na hujaniambia? Yaani unamjua mtu ambaye amempiga mama yako mdogo? Sikiliza nikwambie Peter, huyo kijana sio mzuri. Hata kama mama Mishi alimjibu kitu gani, alitakiwa kujua kwamba huyo ni mtu mzima. Kwa nini ampige? Najua wakati mwingine mama Mishi anaweza kuwa jeuri, lakini hakutakiwa kufanya hivyo alivyofanya. Hebu angalia sasa, angemuumiza. Ni nini ambacho kingempata huyo kijana na hasira zake hizo?
Mama, unachotakiwa kufanya ni kumwambia dada yako yeye akijidai amechanganyikiwa. Wako watu waliochanganyikiwa zaidi yake. Yeye akijidai akili zake haziko vizuri, wako watu ambao akili zao haziko vizuri zaidi. Shauri yake, mimi nakwambia tena, atakuja kupata mshike mshike hapa, watu wamuoe meno bila ganzi. Mimi kwa mama mdogo siendi, na kama ataendelea na tabia zake ndo hata uniona kabisa, na hata akipata matatizo sitokuwepo hapo. Mama, wacha kuniambia mambo ambayo mimi siyaelewi elewi.
Peter, mbona umekuwa na roho ngumu hivyo? Hiyo roho ni ngumu sana.